Walioipata badala ya kuwa kipingamizi kwa uinjilishaji ikawa kichocheo. Ndio wakatoka Yerusalemu, ndio wakasambaa sehemu nyingi sana. Leo tunamwona Filipo yuko Samaria. Samaria ni sehemu ambapo Wayahudi waliwadharau, waliwaona kwamba hawafai, lakini hawa wa Samaria wakapokea neno la Bwana na imani ikashamiri. Na ilipoanza kushamiri, ndipo pale Yerusalemu wakasikia habari hizo, wakamtuma Petro na Yohana waende kuwaimarisha, waende kuwagombea karama zake Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki katika raha inafurahi na inaendelea mbele, lakini katika shida inaendelea hata mbele zaidi, kwa sababu inaimarishwa na Kristo ambaye yuko hai, inaimarishwa na Kristo ambaye hafi, inaimarishwa na Kristo ambaye yuko pamoja nasi. Na sisi vile vile tunapokuwa katika shida, ndio wakati wa kumjia hata zaidi Kristo, ndio wakati wa kumpenda zaidi Kristo, ndio wakati wa kumwomba zaidi Kristo. Na ndio sababu tunaomba hata sasa hivi tunapokuwa na shida hizi mbalimbali, maafa mbalimbali. Na hata kwanza nawapa pole waliopata mafuriko katika siku zilizopita, pole sana, lakini Mungu atupe nguvu ya kuweza kuamka tena na kwenda mbele. Na tunajikuta vile vile na janga hili la corona ambalo tunashukuru na serikali yetu kwamba badala ya kuacha ndio tunasali zaidi, tunaongeza misa, tunaongeza ibada ili tuweze kukidhi mahitaji yanayohitajika, lakini bila kumwacha Bwana, bila kuacha sadaka takatifu, bila kuacha kusali, kwa sababu tukiacha kusali ndio tunakwisha, ndio tunakwisha. Na nina uhakika Tanzania tutaimarika kwa sababu tumemwomba Mungu na kwa sababu tumetimiza yale yanayohitajika. Mungu nisaidie, timiza yanayohitajika, lakini usimsahau Mungu. Siku unamsahau Mungu na wewe unasahaulika. Hivyo napenda kushukuru wote ambao bado tunaendelea kuwa pamoja katika sala, tunaendelea kuwa pamoja katika kuomba. Tarehe 14 Baba Mtakatifu alikuwa ameunganika na viongozi wa madhehebu mengine, tukasali pamoja ulimwengu mzima, kila mmoja kwa Mungu wake, ili tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na haya majanga yanayokuwepo. Hivyo kila mmoja wetu kama alivyofanya Filipo, tuna umuhimu wa kuinjilisha, tuna umuhimu wa kupeleka neno la Mungu kila mahali tunapokwenda, kutangaza neno la Mungu bila kuchoka. Na katika kutangaza neno la Mungu panahitaji ushirikiano katika hali mbalimbali. Filipo alikuwa shemasi, Petro alikuwa askofu na Yohana alikuwa askofu, wote kwa pamoja wakashirikiana. Alipofanikiwa huyu na mwingine akaja kusaidia ushirikiano huo. Na sisi vile vile, kuanzia viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, viongozi wa vigango, viongozi wa parokia, viongozi hirakia, mapadre, maaskofu na wengine wote na makatekista, lazima tuwe kitu kimoja katika kutangaza neno la Bwana, katika kueneza neno la Bwana, na neno la Bwana liweze kuenea na kufikia kila mmoja, na kuweza kufikia kila mmoja bila kuchoka. Na kwa namna ya pekee tuwasaidie wale wenye shida. Kumwamini Kristu ni kutenda mema. Kumwamini Kristu ni kutenda mema. Hivyo na sisi vile vile tukikutana na mtu mwenye shida, tukikutana na mahali ambapo pana shida, ni jukumu letu kujitoa na kutoa msaada kwa yule anayehitaji. Na leo kwa namna ya pekee tunafurahi kwamba tunakuja kusaidia katika uenezaji Injili. Huenda mara nyingine sisi hatuwezi kuhubiri, huenda mara nyingine sisi hatuwezi kuzunguka huku na kule, lakini Mungu ametubariki, tunakuwa na vyombo ambavyo vinatuwezesha. Tuna Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani kwako. Tunayo Radio Mbiu, sauti ya Faraja, ambayo bahati nzuri inafika nyumbani kwetu. Na nawaomba, unapokuwa nyumbani, uwe jikoni mama unapika, uwe baba kwenye gari lako au kwenye sebule lako, tia redio yako, sikiliza Radio Mbiu. Mara utapata mahubiri pale na pale, mara utaungana na wengine katika sala, mara utasikia nyimbo ambazo hatuwezi kuimba sasa, lakini walau zitakuwa zinakuja nyimbo mbalimbali za imani na za dini katika nyumba yako. Kwa namna hiyo tutaweza sote kuendelea kuinjilisha na kuwaeleza na wengine waendelee hivyo hivyo. Na ndio sababu tunawaomba hasa siku ya leo tukiwa mwaka huu katika mwezi wa 5 ambao ni mwezi wa Mama Maria, Tunakuwa na Mariathon 2020. Kila mwaka mwezi wa 5 unakuwa ni kukimbia na mama Mariathon. Na Mariathon ya mwaka huu ni nyota ya tumaini. Mama Maria anakuwa nyota yetu ya tumaini. Hivyo nadhani mwishoni mwa misa tutawakaribisha nyote ambao mmepokea bahasha za kuchangia kama rafiki wa Radio Maria, kama rafiki wa uinjilishaji huu, ili katika bahasha hiyo uweke kile unachokiweza ili uweze kukileta hapa mbele ya Bwana. Na hata kama bahati mbaya hujapata ile bahasha, lakini hata ukimweka inakuwa ni sawasawa, wewe kuja nayo umeishika, tutaibariki na yenyewe iweke iweze kusaidia katika utangazaji, katika kufikia kila mtu katika nyumba yake, ili tuweze kuieneza katika Tanzania nzima, na Tanzania nzima iweze kusikiliza neno la Bwana ikisindikizwa na mama yetu Mama Maria, ambaye hata siku moja hajachoka kuwa pamoja nasi. Napenda kuwashukuru nyote ambao mnaendelea kuja kwa ibada hizi licha ya shida tunazokuwa nazo, tukijua kwamba ni Mungu tu atakayeweza kutuimarisha, ni Mungu tu atakayetupa tumaini, tukitembea pamoja na mama yetu na watakatifu wengine. Tumsifu Yesu Kristo.